Asante sana for joining us for another classic episode of TheWickedEdition. I'm your host, Dr. Kingori. We have a great show lined up for you. Very good news almost all week. The Senate has this week approved a proposal to have Eldoret conferred city status. Wapi makofi ya LD maze? Thank you. Asante. Asante sana. Now, one of the requirements to qualify for that status is that the urban center must have residents wamefika at least 250,000. In which case, kila gorofa iko pipeline is a city in itself. Manze, congratulations are in order for the City of Champions. We also have very good vibes from Safaricom, who have made YouTube even more affordable. The new weekly bundle package, which I'll be telling you more about in a bit. In fact, if you're watching this on YouTube, ebu kwanza dial *544#, chagua the weekly bundle package yoyote inakuja na 500 MB free. But kwanza I'll be telling you more details about that. Plus lazima nipeane credo ama tupeane credo before the end of this episode. I'll let you know how in a bit. Kwanza tuanze na mbwembwe za hii wiki. Courts have quashed the renaming of a road in Kileleshwa after COTU Secretary General Francis Atwoli. Ilikuwa inaitwa Dick Dick Road, so sahi imerudishwa, wametoa hiyo waliweka jina ya Atwoli, so wametoa, wanataka kurudisha hiyo kitambo. So mtu anaweza sema hata first of all watu wa Kileleshwa must have been like, I thought Atwoli alitoka Azimio akaingia serikali, what was he still doing on the streets? Manze. And well, the courts explained that there should have been consultation, which haikuwa before the road was renamed from Dick Dick to Atwoli. And then the county government could have called for a stakeholders forum for the same, which means stakeholders walikaa chini earlier na wakaamua hiyo barabara itwe Dick Dick. Now, in other news, one of the highlights of the week was the news that First Lady Mama Rachel Ruto traveled with her team to invite Pastor Benny Hinn to Kenya for a government-sponsored crusade.
The First Lady of Kenya flew from Nairobi with her team, just for one reason, to ask me to come back to Nairobi for a nationwide, nation government-sponsored crusade.
One thing I love about your vida maze ni vile Benny Hinn ametulia akiexplain. That's a special kind of preaching. But then again, of course, haters wameteremka na hiyo story with questions like, kwani Nairobi has no preachers?
Na tutawajua hawa wa Yesu Kristo, tutajua Yesu, tutajua Yesu.
Deuteronomy 21. Unafaa kuna wanawake wengi ama hufai kuna wanawake wengi?
Maze, we shouldn't have played that. We shouldn't have played that. Kuna watu wana support Mama Rachel kuleta Benny Hinn, wanasema ati Mama Rachel alishapea Wakenya na be local. Lakini watu wapendi bei ya mafuta yake. Now, manze. Enye wahenga wa kutuchana kwa mfupa wa samaki waliponena kwamba nabii hatambuliki kwao. Now, moving on, the African Cup of Nations qualifiers manze. Kenya women football team Harambee Starlets walinyorosha Cameroon 4-3 on penalties. Wapi makofi yao manze? Thank you. That's good vibe. Manze, na hiyo AFCON ya madem iko na mastori. In fact, inaitwa WAFCON. Iko na mambo. The Rwanda head coach anaitwa Grace Nyinawumuntu has been suspended because after team ya Ghana beat the Rwandan team 7-0, she said like ati it's like those women have male hormones. Ati they were playing like men. You know, yani hata kwa ball ya madem wamepata njia ya kublame mwanaume, as in that's weird. But then again, ukijiuliza why the coach would make a claim like that, ati the Ghana ladies were playing like men. Ama ni juu walipigwa saba. But then, yes. Also, the government has announced that Kenya will be banning the importation of shoes from next year. Like from next year, hakuna kuimport viatu because the government wants to boost the local leather industry.
It's not going to be business as usual. We are not going to be importing shoes anymore. While we can make shoes locally here for our people, for our armed forces, and for our schools. So we are committed for this value chain. As you can see, we've come very many PSs from very many ministries because we're all working together.
To make sure that we uplift this sector of ours called leather.
Mi walai na support hii idea 100% because I cannot wait kuona Khaligraph akivaa hizi viatu next year. Manze, next year ni compulsory, kila mtu atakuwa anadunga hivi. And according to the estimates given by the trade CS Moses Kuria, one animal can produce up to 20 pairs of shoes. And if the government can implement this, it would mean that watu wataacha hata kuendea viatu Giko, tunaenda kubuy viatu kwa butchery. But then, hey, Mwas, nipimie hapo nyama quarter na uniwekee Tibarad pair bill. Hey, maze. Hey, hii weather inataka boots. You will not even need, unajua advantage ya story as much as Kenya sisi utata sana. Hii story inamaanisha hauta need hata shoe racks kwa nyumba. Utakuwa na your everyday shoes kama ni pair yako moja ama mbili na mbuzi moja ya sneakers. Maze, na hata haitolewi kupe, mtu hawezi guza hizo makupe. We! Hiyo tick ndio inafanya hiyo mbuzi ikuwe designer. Hiyo ndio Nike. Eh? In other news, Gatundu South MP GG Kagombe has proposed that the government increases the prices of alcohol by 300%, which is a good proposal because moving forward, walevi wote watakuwa wanang'ang'ana zishuke. Manze. Tuko na show nzito sana, very good vibes, very interesting guests for this episode, very fine comedian, superstar that some Kenyans are yet to discover. One of our guests is one of the funniest ladies in the entertainment industry, in the entertainment clip. In a clip moja yenye alikuwa amedu, I know she will hate me for this, but it makes me laugh. Check this out.
Habari yako mzee?
Mzuri sana na yako.
Nikauba ama nikako aka? Na kama washataka nikauba uko aje?
Sasa unaanza madharau mapema hivyo asubuhi.
Si madharau leo tumewaletea mali ni kamera, nitunguo twa ndani na hatuchori, itwa mareithi.
Ati hatuchori.
Hatuchori unaweza shikia mrembo wako lakini huwezi fungua kama hujanunua no ngiri.
Ati giri. Tao moja suruali ya ndani.
Si ni kadozen. Ituna
Juu zinakuja na nini?
utu tunakuja na adabu.
Sasa unataka nikununulie kitu na unaongea vibaya hivyo. Mimi nakaa.
Si kuongea ni description JD.
Sasa mimi suruali za ndani na naona ni kama hizi si zangu.
Ni twa wasichana na huwezi fungua kama hujanunua, ni kama BBI tunapitisha kwanza alafu tusome.
Sasa mimi nanunua suruali za wasichana nipeleke wapi?
Wacha kuongea vibaya mzee. Unajua nikikuja nilikuwa dhani ni msichana juu kagari ni ka pink vile kamekusumbua kupark unanyongea huko kwa mtaro wa.
Wewe uko na yako? Uko na yako?
Maze ako na talent ya kuongea vibaya. And then alafu tuko na one of the kings of characterizations and storytelling. Mnamjua?
50 bei, 50 bei, tao gedho mbao, gedho mbao, wala haraka tukiendanga. Kwani ni kesho?
Kwa jamaa si amesema watu wawili, hii ni nini anafanya? Ai, hakuna.
Wawili aje sasa?
Wewe kwa ukiambia watu kwa unasema watu wawili na mimi nimeingia kwangu hapo ulikuwa unasema si wawili peke yetu.
Kwani si nimesema bado watu wawili tuende nini nyinyi? Ingia wewe kwa gari nini wewe?
Gari Anu usitishiwe.
Ingia uka hapa, changamka wewe.
Gari iko empty. Ambia Wakenya ukweli.
Kwani mimi sina kichwa mzuri wewe?
Tell Kenyans the truth.
Mimi sina kichwa mzuri kwa ni watu wawili. Acha ujinga, toka hapo ingia ndani. Acha ufala mkae hapa kwa dirisha. Kaa hapa. Hapo ndo nasema 50 bei, 50 bei tao wale haraka, wale haraka, wale haraka 50 bei, 50 bei.
Eh, Osto twende tu.
Man, wewe jamaa ananigonga na unaangalia tu hivyo.
Afadhali kufika tao kuliko kufika heaven saa hii. Twende tu. Osto kaa.
Wewe jamaa amenigongaje? Umeona hiyo?
Wale haraka gedho mbao, gedho mbao ni nini?
Twende tu tao.
Manyanga imekaa hapa kama mrembo imebeba. Ai!
Kwani kuna injustice hivyo? Sasa acha ni
Mimi nimekwambia ukae wapi? Kaa kwa dirisha wewe na ukaabiria. Usiangalie angalie nje, sawa? Usiangalie angalie nje. Wawili wawili tukiendanga wale haraka wale haraka.
kwani una hambo? Kwani una hambo?
Kase wacha.
Tukae tough. Wewe ndio umefanya hata nikapigwa.
Twende tao.
Lakini kwani anadanganya? Si aseme tu mata iko full. Amesema watu wawili na kwa watu wawili.
Sisi ndo watu.
Hii lazima itaisha. Nikishuka town naenda police station direct. Nimeshika number plate.
Mazee, unajua hakuna kitu mbaya kama kuvaliwa place hauwezi fanya kitu. Kwa hiyo story ya Austin imenikumbusha story ya one of my favorite comedians aitwa Bunny Mac. Anasemanga ushaikuwa una fight na msee mazee, alafu unapigwa na unajua unaenda kuumia, alafu unatafuta any excuse ya kitu yote inaweza kutoa kwa hii ngori.
Unapigwa, unapigwa, alafu msee anacheka. Unaambia, "Simama buda, huyu msee anacheka nini hapa?" Una nominate a new victim. First of all, Naomi na Austin are veterans kwa hizo clips. They've done this for a very long time. Mi nilichagua clip inanibamba from her channel. Unaweza ingia kwa channel yake na ya Austin, you'll be entertained. Naomi Kuria and Austin Muigai are in the house. Manze. We'll be talking to them after this short commercial break. But remember, you can now watch their content and more entertainment on YouTube bila pressure ya bundles, because Safaricom has made the platform even more affordable with the new weekly YouTube bundle package. Weekly package ya bundles, but inakuja na 500 MB worth of YouTube bundles for free. And that's not the best part. The bundles zina come with as low ama from as low as 50 bob. Just finya *544# kwa Safaricom line yako to purchase, alafu usiende mbali kwa sababu conversation ya leo ni moto sana, na vile stress imekuwa mingi of late mazee, you could do with at least a smile on your face. Watu wamechangamkia walimu wa mathematics sana lately. We are revisiting the high school experience, and this is a conversation you don't want to miss for anything. Tukutane on the other end of this short commercial break. See you in a bit.
Acne-prone skin, marks? Stop. Try new Garnier Charcoal Serum with 4% AHA, BHA and charcoal. The first black serum with no residue. Clinically proven to reduce pimples and acne marks. New Garnier AHA BHA Charcoal Serum. Approved by dermatologists by Garnier, naturally.
Stay 5 degrees cooler.
Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Red Bull gives you wings.
Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin.
New Stay Soft Ultra Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. One bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Ultra Concentrate.
Also available in convenient sachets.
The moment I feel my pain starting to fade, it's like I'm going back to myself on a really good day.
Panadol Extra releases you from strong pain. Panadol, release starts here.
Following the gazettement of Two Rivers as a private, services-focused special economic zone, the first one of the kind in Kenya, there is no better time to own a home at Two Rivers than now. Text the word Cascadia to 22365.
Welcome back to TheWickedEdition. I'm your host, Dr. Kingori. Tunasemanga, in fact, hata last week tulisema, and I repeat again, Kenya iko na content. On set leo tuko na two of the finest content creators in this country. Very funny, and that is verified by watu wanawajua. I describe them as superstars wenye some Kenyans are yet to discover. Austin Muigai na Naomi are in the house. Austin, do you remember the earliest? I think mimi naweza sema tuseme kama high school. I think because maybe topic yetu ya leo ni tied na high school. Do you remember the earliest place yenye mtu hakuwahi believe in wewe utai kuwa kitu vile wase uenjoy walimu wa mathematics?
Yeah. Mi nakumbuka nikiwa high school, unajua bado nikiwa high school nilikuwa comedian.
Nilikuwa na imitate hadi walimu. Kumbuka hadi kuna siku nishaamsha wasee asubuhi 5 wakidhani ni deputy. Walikuwa wanadhani ni deputy. So deputy nilikuwa nimeihack.
Ulishika voice yake.
So hadi kuna siku jamaa alishikwa asubuhi na depa. Sasa depa mwenyewe alimshika around 7. Akamwambia, "Deputy, you said I come and see you. Nilikuwa huko asubuhi." So like nilikuwa nimezoea kufanya hizo kumimic walimu.
Yes.
So nakumbuka mwalimu mmoja aliniulizanga, "Now with the grades that you are getting, utachekesha watu wapi?" Kaambia, "Hey man, jo.
Grades na kuchekesha.
Wewe utaenda kuchekesha watu kwa stage ya matatu wewe? There's nowhere you will go."
Na si tumeplay clip yako ukichekesha watu kwa stage ya matatu.
Ah,
So basically ulipatikana tu.
Sawa sawa.
Eh?
Prophecy imetimia.
Imetimia.
But sidhani alikuwa anaimaanisha hivyo. Alikuwa anamaanisha tu nitakuwa mtu bure though.
Yeah. Na daro yenu, do you remember what became of people? Like kama sasa nilikuwa piga story na mabeste zangu nasichiki, kuna msee alikuwa mnajua, mazee huyu msee ndio chopi, huyu ndio msee ndio star. Alafu ikifika place, imagine after high school what happens? Maikuwa na case kama hiyo? Yeah, do you remember composition ya daro yenu? Wewe unakaa unakumbuka?
It's very funny, especially from my class, kwa sababu tunajuananga and frequently we meet. But sasa ile bidii watu wa class yetu wako nayo, I think is the wrong, maybe wrong direction. Watu wanapata watoto.
Ah.
Unapata tulikuwa hata watu tulikuwa na goals za kwenda majuu, sijui wali give up or something, ama mapenzi, I don't know. But sasa unapata hata wenye walikuwa machopi sana, because me I was a middle student, so machopi wenye nilikuwa na look up to, those guys got married and wakapata watoi. So I really don't understand.
Kwani dreams za madem zu daia, in fact mkijicompare na high school, dreams za madem zu daia mahali watoi wanatokea?
I think yes, most of the time yes, but again kuna there's a thin line between what happens when you get a child and what the future has for you. Unaona?
Okay.
So when you get a child, definitely kila kitu inarudi default setting. Now you have to like be brave enough to kurudisha settings zote.
Okay.
But no one has, kuna few other people who get bold enough. And that's why most of my classmates, they are family people right now.
Ah.
Eh.
Okay. It's funny that I don't know. Kwa hiyo swali ikiplay kwa kichwa yangu, and it's funny, one of my classmates, he's a lawyer now, anafanya vitu za maana na life, amekam show leo. It's funny how people turned out, because kama sisi, one of my funniest stories, and I hate to say this but sasa jina yake, ilikuwa chairman wa CU. Alikuwa amehepa shule, ameskyve akaendea ngumu. Unajua shule yetu haikuwa na canteen. So akirudi na fence, akiingia kwa shimo. So unajua hiyo shimo vile inakuanga like mahali wase wametoboa kwa shimo, akiingia akitokea hivi akakutana na principal hivi. So principal, that's one of the funniest stories for me, nikiangalia experience yetu ya shule. Are there experiences zenye zilishape life yako, as in vitu zilikuhappenia ukiwa shule zenye sahii ukiangalia zime affect the person you are?
Okay, mi zangu ni weird. Kuna vitu zilituhappenia pale high school, nika realize ukipatwa kwa makosa kufa peke yako. Juu tulikuwa na hii tabia ya tulikuwa tunaenda kulala 10 PM. So bell ilikuwa ina ring, mnatoka, mna head to your dormitories. So tulikuwa tunavaa masweta hadi juu, unajifunika, alafu tunaenda hapo nje ya staff room. Kuna mwalimu tulikuwa tumezoea sana, anaitwa Mr. Mliwa. Kuna Mr. Mliwa! Mr. Mliwa! Anatoka nje tuna
Kama umejifunga na sweta.
Sasa unajua hata jua ni nani. Alafu tunakimbia tunaenda dorm. Tukafanya hivyo siku 3. So siku ya 4 Mr. Mliwa alikuwa ametungoja tu hivi. Mr. Mliwa! Mr. Mliwa! Akatoka na yeye mbio anatukimbiza. So msee ulikuwa unafika dorm, alafu unajifanya umelala. So unafika unajifunika, so mwalimu alikuwa anakuja tu anakufunua,
Kama umelala.
anakuguza.
So kuna jamaa alifunuliwa, alikuwa, "What's wrong?" "I'm not feeling well." Akaambiwa, "No, no, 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 toka, toka, toka na wenzako." Hey Austin, Dano, tumeshikwa man.
Ah, manze, nyinyi mlikuwa mmefunuliwa na mlikuwa sawa.
Si tulikuwa sawa, si tuliweza kumaintain, ulikuwa umeweza kukaza. So venye alishikwa alitoka na sisi wote. Hey Austin na Deno na Michuki tumeshikwa mazee. Sema tu mangori zangu mingi zilikuwa nilikuwa najiletea tu. Zile unaenda kuruka hivi kwa dirisha, unapata na deputy, unawambia ulikuwa unataka kufanya sijui nini, nakwambia hivyo tu venye umekuja. Just come.
Shuka.
Mashida zangu mingi tu zilikuwa zile mazee uko the wrong place, wrong time. Kama nakumbuka time fulani tulikuwa tunapewa food ya tuseme BOG wakikam, unapewa food na hotpot na ule cateress ati upeleke staff room ndio at least umsaidie kazi. So hiyo siku ni mimi nimepewa, nimechukua hiyo hotpot, nimekimbia staff room, nimeingia staff room, hakuna mwalimu. Wewe unaweza fanya aje? So kafungua hotpot, kaona juu sahii hakuwezi kuwa na time mob. Mwalimu anakam, kachukua viazi na ni moto, karusha kwa mdomo,
Viazi moto.
moto kabisa. Alafu sasa ile nataka kutoka nikiwa nikaa niko serious, nikaa kuna hata kitu nimefanya. Naenda mwalimu ana hiyo time ndio mwalimu ako na story. Yes, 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 yes. Which form are you? What is your name? Kwa nini hutaki kuongea? Jino. Wacha nione. Mangori zangu mob zilikuwa. Saa after hiyo, imagine after huyo mode alinipata hivyo. Alisema, uko na njaa, acha nikuwekee. Kaniekea food, kaniekea chai. Alafu mazee akaitisha Bunsen burner. Mazee unapigwa na unapewa punishment. So at least unashiba.
Ulishiba kwanza at least.
Lakini unajua ukishiba unakuwa ile time unadishi unasema, viboko nitaonwa leo. Alafu bado anapiga simu. Yaani hao form twos wametuzoea kabisa. Maliza chai, maliza chai. Yeah. Wazee walimu wanaendelea tu kuongezeka.
Na ni kama hiyo kuchomwa na viazi was not punishment enough.
Mazee. Unajua nilifungua hata hivi mdomo, kitu hata niko sure alikuwa nadhani nilikuwa navuta sigara.
Juu ya moshi ya waru. Shule yenu kulala ilikuwa problem, kushikwa ukilala?
Ai, ungeshikwa. Well,
Sisi at least I think mulikuwa na coping mechanism, because sisi shule yetu I think kuna wase walikuwa na invest in creativity ya kulala without detection. Kuna mse alikam shule na hiyo gift, Peter, shout out to him.
yeah.
Peter mahali yako, Peter alikuwa analala hivi na amedoze kabisa, so unless umguze ndio utajua amedoze, ama like kutafuta ideas za position yenye ukikaa hata mwalimu akipita hizo maraundi haezi kushika no matter what.
Utawa.
We had experts, so I think that will explain why deskmates wengine hawakuwahi shikwa. Na ulikuwa na relationship poa na deskmate wako? Like, do you still have friends wenye mlikuwa naye shule na bado mko mabeste?
Tunaongeanga. Hata alikuwa amekuja na method fulani, lakini venye mimi nilienda kuitry ilikataa. Alikuwa na method fulani ya kudoze, ile anajifanya anaokota kitu hapa chini, alafu akinini anaichukua.
Mwalimu akikaa anaamka na hiyo kitu.
Anaamka na hiyo kitu. What were you doing?
Hiyo ni noma, Devi. Hiyo ni noma.
Sasa mi nikasema acha tujaribu ingine ya unakaa una doze, ukiamshwa
Ai, surely.
Auamki immediately.
Unamkanga hapo uko umepigwa kofi. Staff room, staff room, staff room.
But hiyo ni kali.
Ilikuwa
Hiyo ni kali. Unaweka hata pen down, alafu una dose tu vizuri kabisa. Ukiamshwa unakumbuka, ah, hiyo ni noma.
Unakumbuka pen?
Hiyo ni noma. Hiyo ni
Mazee wase walikuwa creative.
Tulikuwa na several. First of all, lazima ungekuwa wale watu walikuwa wanaishi wanakaa kwa dirisha. Kuna vile ulikuwa na set dirisha, unaona mwalimu akikam.
Yes.
Ina reflect mwalimu akikam.
Oh, mnaeka kioo.
No, dirisha yenyewe ilikuwa painted.
Yes.
So, yeah, tinted.
Oh, tinted, so
So unaweza ona, not tinted, painted. Imepaintiwa side moja. So you cannot see through, you can only see the reflection.
yes.
Sasa yeye akiwa rada, bora hajalala, anaweza ona mwalimu akikam. Then kulikuwa na hii ya unajifanya unatafuta kitu kwa locker, unafungua locker, then you sleep.
Oh,
Mwalimu akikam, unachukua kitabu ama unafunga. But now the problem is mademu walikuwa na snore. Kwetu watu walikuwa na ngorota, unapata
unangorotaje daro? Mtu anaweza ngorota?
yeah.
Na mbona wangorotangi kwa relationship? As in, ilikuwa limited to
So I think unangorota sana hadi sasa hata si mwalimu anakuamsha, ni sisi unatusumbua, just wake up, unatupigia kelele.
Okay.
Yeah, so that was one. Alafu hiyo ingine ilikuwa hiyo tu ya Austin, hiyo ya kujifanya unaomba. The other one ni mi kama mimi hata sikuwa najali.
Wewe ulikuwa unalala.
Mi nilikuwa tu na doze.
Wazi maze, you should see Naomi na Austin in their element on their YouTube channels, because hata kwa ule mse anataka content creation huko nje, go check out what the pros are doing. Kwa ule mse anataka kuenjoy content, go check out the content pia yenye iko hapo. Kenya by the way iko na content. Wase ni wazi. Kenya kila kitu ni content na kuna wase wanaifanya videadly sana. And courtesy of Safaricom nimesema kwa show, what we are going to do is wako na hiyo promo. First of all, before niwaambie what you're going to do, when you buy the weekly bundle, *544# unapata 500 MB free. Na the package ya 200, the package ya 200 MB which comes at 50 bob bado inakuja na 500 MB, which you can watch loads and loads of content. Last week tulipeana credo to the first 10 people kucomment kwa YouTube channel, kwa this show when we posted it on the YouTube channel ya Wicked Edition. Kila mtu alipata credo ya 250, and I think we need to bump it up to 20 people. Alafu tumesema kwa audience yetu leo kila mtu atoka na credo ya so, courtesy of Safaricom. Mazee. Good vibes. Thank you. Asante, asante sana. Austin, asanteni sana kwa kucome through. Naomi, asanteni sana for making time for us. Our studio audience for also making this as lively as possible. Jipigeni makofi mazee. Thank you. Thank you. And you for joining us back home. Till next week, my name is Dr. Kingori.